Hii shule iwe kama shule maalum kwamba ya halmashauri ya wilaya Mbeya. Ukiona ile shule ya pale ya Garijembe na hii hapa tukiweka vizuri na hizo shule nyingine form 5 na 6 ambayo mwenyekiti amesema yuko kule Inyala, maana yake ni kwamba tutakuwa tumefanya jambo jema zaidi. Sasa bweni lijengwe kama mlivyokubaliana, miongoni mwa shule nzuri best, na hii nayo tunahitaji. Huko mbele inabidi tuanze kujenga na nyumba za walimu ambazo ni muhimu sana kwa shule hii, kwa sababu tutakuwa na bweni, lazima tuwe na nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo tunapopanga budget tuweke na nyumba ya mwalimu. Na swala lingine ndugu zanguni, hizi fedha hapa zimetolewa milioni 500 takriban na 80 na kitu. Ni fedha nyingi sana. Na huduma hii ya shule maana yake inakuja kuchangamsha mji huu. Sasa wale ambao wanaweza kutengeneza stationaries hapa, vibanda vya kutengeneza, kuprint makaratasi na kufanya nini, ndio muda wake sasa. Kwa sababu hii shule itakuwa inaweza kuhudumia watu wengi wa aina tofauti tofauti. Na kama itakuwa ni ya bweni, basi hapo lazima tuwe na kasoko kadogo ili watu wakitoka hapa wanakuja wanunua mahitaji yao wanarudi shuleni. Kwa hiyo mjipange, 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 ndio fursa. Inavyoletwa shule ni fursa kubwa kwenu. Lakini jambo lingine ni wasibitisheni tu kwamba swala la maji tunakwenda kulivalia njuga, lazima maji yapatikane hapa Lwanjilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, kata yetu ya Lwanjilo watoto wetu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata elimu, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wametuona wananchi wa kata ya Lwanjilo na kutuletea fedha zaidi ya milioni 580 ambayo umeona majengo sasa hivi yako kwenye hatua ya umaliziaji. Tunawashukuru sana.
Moja, tutaweza kupata wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti, na tukifanya hivyo eneo hili litachangamka, watu watachanganyikana na watu wataongezeka, na Lwanjilo na Ilowero kwa ujumla itaweza kuwa imechangamka na Mbeya itakuwa imeendelea juu. Ilowero hoye!